Raundi ya kwanza tumekuwa tukifanya tafiti, tumefanya random surveys, ni tafiti za kisayansi, zina vigezo vya kisayansi. Baada ya raundi ya kwanza niliwaeleza tungepiga kura baada ya raundi ya kwanza Rais Magufuli angekuwa anapata zaidi ya asilimia 85. Na tumefanya, kuna mchakato tumepata matokeo ya awali draft, na kipindi hiki pia tungepiga kura Alhamisi, leo ni Ijumaa, tungepiga kura Jumatano iliyopita, Rais Magufuli kwa nafasi ya urais angepata kura 89.5 ya kura zote. Kura zingepigwa siku ya Jumatano majuzi, angepata asilimia 89.5. Na ni uchambuzi ambao tumekuwa tukiufanya kwa vigezo vya kisayansi kwa maana hiyo. Kwa hiyo tulianza kwa barabara, lakini unafahamu chama kimeamua kuleta chopa. Kwa sasa hivi tuna helikopta ambayo pia inatumika na imeshaanza kutumika kwenda kwenye maeneo ya haraka na hasa maeneo ambayo lazima tuvuke maji na kwa urahisi. Tumeshapeleka chopa, ilimpeleka mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa Comrade Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipomaliza ukanda ule wa Mara, badala ya kwenda apite pale mgodi wa Mjerumani kule, akapanda chopa akaenda Ukerewe, akapiga kali Bwisya, akapiga kazi Ukerewe kwa kutumia chopa. Na wakati wote tuko nayo na tutaitumia chopa pia kwa maeneo mengine, lakini mgombea kwa asilimia kubwa tutakuwa tunakwenda naye kwa barabara akionana na wapiga kura. Karibu.
Asante, mimi naitwa Henry, niko The Guardian. Swali langu liko related kidogo na jamaa hapa. Tumesha kampeni tumekuwa pamoja nadhani kwa mwezi mzima sasa. Tumeona mmekuwa mkitazama na tumeona kwa hizi siku za mwisho mwisho hii awamu ya kwanza kumekuwa na kama mabadiliko, mmeleta chopa. Sasa huko tunakoenda tunaenda kwenye last phases za kampeni. Tutegemee other styles za kampeni, kwa maana kwa vile kama mlivyoleta chopa huko mbele tutegemee kuona tena styles zingine.
Sasa unajua mbinu za medani hauzisemi hadharani. Ndio, tuna mbinu zingine za kutosha hizo. Hii saizi ni rashia rashia, umenielewa? Rashia rashia, bado ni rashia rashia. Tuna siku 15 za mwisho. Kama tungekuwa katika uwanja wa vita kule, kuna mbinu za medani halali kabisa katika wigo wa kisiasa. Kuna mambo kwa mfano ninyi hamyajui kuhusu wagombea hawa upinzani, wana mambo ya kutisha maovu, na sisi tumesema wao si wajanja. Tunasubiri ile inaitwa countdown, tunapiga moja leo, wanakaa chini. Tunasubiri siku mbili tena, tunatelemsha nyingine. Yaani mpaka ninapozungumza hizi, mimi sikuwahi kuamini kuna watu waovu kama hawa watu. Tumesema tusiwaambie saa hizi. Si mnataka tufanye mchezo wa namna hii. Tunasubiri ile ngoma, ile ngoma inaanza 23, 24, 25, 26, 27. Nitaongea na nyinyi tena. Yako mambo tukisema hapa ni aibu. Na wao wanataka wabaki sasa na kimuhemuhe. Pole pole, hata hana kuna kitu gani wanajua? Jamani, hebu mujiangalie. Kwa mfano juzi tunakaa tumetizama, wanazungumza zungumza hivi,